Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaghsilu min arba' min aljanaba wa yawm aljum'a wa min alhijama wa min ghasli almayyit. Rawahu Abu Dawud wa sahahahu Ibn Khuzaimah. Imepokelewa kutoka kwa Aisha, Allah muiwe radhi, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume rehma na amani ziwe juu yake, yaghsilu min arba, uoga josho kwa mambo manne. Mtume alikuwa akioga josho kwa mambo manne. Minal janaba, uoga josho kutokana na janaba. Wa yaumil jumaa, uoga josho kutokana na siku ya aljumaa akitaka kwenda swali. Wa minal hijama, na uoga josho anapopigwa chuku. Wa min ghasli mayiti, na uoga josho kwa kumuosha maiti. Hadithi hii amepokea Abu Daudi wa sahahahu Ibn Khuzaima, na Ibn Khuzaima ameisahihisha. Naam, mambo manne haya tumeelewana. Hadha alhadithi rawahu aidha Ahmad wal Baihaqi wad Daraqutni an Mus'ab ibn Shayba an Talq ibn Habib an Abdullah ibn Zubair an Aisha. Hadithi hii pia imekuja kwa riwaya nyingine kama ilivyopokewa na Ahmad wa Baihaqi wa Daraqutni kutoka kwa Mus'ab ibn Shayba, ikaenda hivyo mpaka ikatokea kwa Aisha radhiallahu ta'ala anha. Qala Daraqutni, Mus'ab ibn Shayba laysa bilqawi. Mus'ab ambaye amepokea hadithi hii kwa riwaya hii, yeye sio qawi katika sanad, wala bilhafidh, wala yeye hajafikia daraja ya kuwa ni hafidh katika hadithi. Wadha'afahu Abu Zur'a wa Ahmad wal Bukhari, na Imamu Abu Zur'a wa Ahmad wal Bukhari wamemdhoofisha. Wal ghuslu min aljanaba, wameidhoofisha hadithi hii wote hao. Wal ghuslu min aljanaba dhahir, kuoga josho mtu kutoka na janaba ni jambo liko wazi, lajulikana, hili sahihi, halina mushkil. Wa amma alghuslu yawm aljumaa fasayati tahqiquhu, ama josho kwa ajili ya siku ya Jumaa itakuja uhakika wake kwenye mlango unaofuata huko. Wa amma wujubu alghuslu min alhijama, ama kuoga josho kwa sababu ya kupigwa chuku, wa ghaslu almayyit, na kwa sababu ya kumuosha maiti, fala yaqwa ala ithbatihi, jambo hili halina nguvu katika kuthibiti kwake, kama tulivyoeleza huko nyuma kwenye hadithi kwamba hadithi ile ya kutia kuoga josho kwa sababu ya kumuosha maiti tulisema ni hadithi dhaifu iliyopita huko, kama mnakumbukumbu. Waqad qala Ali ibn Madini wa Ahmad ibn Hanbali la yasihu fil babi shay'un, haisi kwenye mlango huu kitu chochote, yani babu al-ghusl min ghasl mayiti, yani katika mlango wa kuoga josho kwa sababu ya kumuosha maiti, hakuna hadithi yote iliyosika kwenye jambo hilo. Waqala Dhahli la a'lamu fihi hadithan thabita, anasema mimi pia sikujua kwenye jambo hili hadithi yoyote ambayo ni thabiti kwamba mwenye kumuosha maiti na yeye anatakiwa aoge josho. Waqala Rafi'i lam yusahih ulama hadithi, hawakuisahihisha wanazuoni wa hadithi fi hadha albab shay'an marfua, chochote ambacho kimeegemezwa kwa mtume au kukifanya ni sahihi. Maana yake itabaki pale pale kwamba kuoga josho kwa mwenye kumuosha maiti sio jambo ambalo ni sahihi. Waweza ukaosha maiti na wala usiwajibike kuoga josho kama tulivyoeleza katika hadithi zilizopita. Wallahu a'lam.